Wa mkoa wa Njombe Dkt. Rehema Nchimbi amewataka viongozi katika ngazi ya halmashauri na wilaya mkoani humo kufanya kila liwezekanalo hata kwa kutumia usafiri wa kuwafikia na kuwahudumia wananchi waishio vijijini badala ya kuendelea na mazoea ya kujifungia maofisini kwa kisingizio cha eti magari yao kukosa mafuta.
Dkt. Nchimbi ametoa agizo hilo wakati akizungumza na viongozi mbalimbali wakiwemo wakurugenzi watendaji wa halmashauri na wakuu wa wilaya mkoani humo katika mkutano uliolenga kuwakumbusha vipaumbele vya mkoa huo na kuongeza kuwa kumekuwepo na tabia mbaya kwa baadhi ya viongozi kuacha kutekeleza majukumu yao kwa sababu mbalimbali ikiwemo ya kukosekana kwa mafuta katika vyombo vyao vya usafiri.
Alafu wenye viti wa halmashauri mkichekacheka na hao wakurugenzi na hao wakuu wa idara watawaponza, ni kwa kutumia baiskeli. Watu watashangaa sana, huyu mama anazungumza baiskeli. Tuwafikie wananchi, tuwafikie wananchi. Akifika ofisini kwani lazima basi avae tai, akitoka kwenye baiskeli anaweka tai pembeni, anavaa zinazostahili kuendesha baiskeli. Wewe mtendaji, nafasi yako sio ofisini.
Kwa upande wake, katibu tawala wa mkoa wa Njombe Bwana Jackson Saitabahu amesema ni vyema sasa kukawa na mikakati ya kuimarishwa kwa mipango ya matumizi bora ya ardhi ili kumaliza kero ya migogoro ya mara kwa mara ya ardhi
katika eneo la mji. Kwa hiyo mji sio viwanja tu peke yake, mji ni pamoja na maeneo ya wazi, maeneo ya mashamba na vitu vya namna hii. Lakini mashamba ambayo yako control yako kwenye mipango miji, kwamba eneo limekuwa zone kwa ajili. Kwa wataalamu wetu wanafahamu na wanaweza kushauri zaidi katika halmashauri zetu.
Clement Sanga, Channel 10, Njombe.